Kwa hiyo kukafanyika mapinduzi ya pili ya kuwaua wana mapinduzi. Lakini Nyerere hakuishia hapo kwamba nitapata tabu na wasomi kuitawala Zanzibar. Wako mashehe wana msimamo. Nyerere akawaua na mashehe walionusurika, walikimbia, wamefia nchi za mbali. Abdalla Saleh Farsy, kadhi wa Zanzibar, alikimbia akawa kadhi wa Kenya, akaondoka akaenda fia Oman. Alhabibi Sumait amekwenda fia Komoro. Mashehe wakakimbia. Zanzibar badala ya kuwa Madinatul Ilmu ikashuka sasa ikawa haina mashehe. Kasim Hanga, kina Othman Sharif, Brain of Zanzibar, waliuawa. Zanzibar ikabakia na viongozi wa hafidhina, ndio hawa walioko mpaka leo Zanzibar, viongozi wasiojitambua, viongozi wenye maslahi binafsi na uchu wa madaraka, wanawatesa wenzao wa Zanzibar mpaka sasa.